Radio Citizen.
Radio number one.
Na kusifu zaidi ile mitihani ya kitaifa haswa ile ya KCSE na kufanya watoto kuhisi kama labda ukupata a particular grade basi ndio mwisho wa maisha. Are we putting too much pressure, excess pressure ambayo haihitajiki au inakuwa vipi? Maanake visa vimeongezeka, wanatoweka, kuna wale wazazi wapatani na wao, kuna wale yani, and yet ukiuliza, mimi nilikuwa nakwambia hapo jana, it doesn't matter.
Pressure iko. Yes.
Getting an A does not mean you're going to be successful in life.
Yes.
Getting an E doesn't mean you're going to be a failure in life.
Kuna maisha baadaye.
Kuna maisha baadaye.
Lakini kuna wazazi wengine yani unapiga mtoto pressure mpaka unapata hata mtoto kuna ule ana decide kujitoa uhai hata.
Ama unapotea nyumbani haonekani tena.
Unaongeleshwa vibaya wewe kwenda huko unaona wengine walipata A,
Wewe ulifanya nini shuleni na
wewe sangani ng'ombe nilipeleka shule.
shuleni ama vitu kama vile. Are we putting too much pressure by the way kwa watoto kama wazazi ama kutilia maanani? Hatusemi watu wasisome, ni muhimu kusoma.
Yes.
But as long as you've given your best ukapata ile ambayo ulipata, haifai kuwa ndio mwisho wa maisha.
Yes.
Ila tunauliza tu, are we putting too much pressure kwa watoto kwa ajili ya hii mitihani ya kitaifa, haswa ile KCSE ya mwisho, na kufanya inakaa ni kama ndio mwisho wa dunia?
Yes.
Kama hukuenda hivi, ukufanya hivi, basi ndio mwisho wa dunia. Inakuwaje? What do you think?
Unajua kuna wengine wameangukia kwa hii dunia.
True.
Yes, utapata baba labda utapata baba ni wakili
Nakusikiza.
ama ni profesa mkubwa, mama atapata ni mwalimu mkubwa. Unaona, of course hapo unajua hao ni yani ni watu hata kusaidia mtoto, mtoto anapita.
Yes.
Lakini wewe kuja pale upate baba ni dereva,
Ah, wewe unachoma. Hapo nilikuwa nakusikiza kwa makini before saying yes.
mama anauza njugu.
Hapana.
Lazima wasae nugu.
It doesn't matter. No, wewe unachoma unaharibu. No, it doesn't matter. Muna, it does not matter.
Homework unauliza baba hajui, mama anakwambia mimi hata siwezi kusaidia.
Ah, ah, unapoteza mada. Wacha kupoteza mada.
Eh. Eh?
Haijalishi unafanya kazi gani.
Mm.
Kule tu unapata mtu ameweza kutia bidii pale, amepata grade yake. Amejikaza akapata grade yake. And of course other factors are considered. Jamii tunapenda pressure nyingi sana based on KCSE results ama inakuwaje?
Eh?
What is your opinion? You know, si mwisho wa maisha.
Yes.
There is a lot by the way uko mbele.
Sio. Kwanza pia uko unapiga mtoto pressure. Na wewe mwenyewe ulifanya kishagala mbagala.
Tuambiane ukweli.
Kama mzazi mjanja inafaa unaficha result slip zako.
Unaharibu mada.
Watoto wasiwahi iona ndio watasoma. Mtu akwambie fadhili hata mimi nilipata E mbili, afadhali wewe ninaona zako ulipata sita.
Unaharibu mada. Hebu tuambie kupitia njia ya simu 0722200730, ukipenda pia 0733300015.
Utamwambia.
Inakuwaje? Are we giving too much pressure ama vipi? Na inafaa watu waweze kujua kuwa kuna maisha baada ya KCSE au vipi? Hello?
Radio Citizen.
Radio number one.